Asante sana kwako wewe ambao endelea kuifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bwana, mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. How are you?
Mbona fosi? Mbona fosi yai?
Sifosi.
Anyway, hii ni E-News bana. Asante sana pia kwa Coca-Cola na mashavu ambayo wanatupa right now. Endelea kusimuka na Coca-Cola wewe na washikaji zako wakati tunaangalia bonge moja la show. Of course umependeza leo.
Thank you. Wewe pia upendeza. Afadhali umenyoa yale manywele yako.
Yeah, looking good.
Yalikuwa marefu marefu hayaeleweki. Asante sana kwa kuyapunguza. Na mimi ni Timeless Salon ndo amesimamia mpango mzima. Bwana, wewe pia kama unataka kupendeza, uvutie, uonekane fresh kabisa, fika tu pande za Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini pia wafollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Timeless TZ. Nimeambiwa yai kwangu linakuwa shida. So, it's okay.
Yeah. Hivyo bana, Manfongo anamdai Mesen Selekta zaidi ya milioni 15.
What?
Kuna ukweli juu ya hilo?
Sisi ni watu wazima, watu wamekaa na akili zao, wanafikiria nini, hao wanaweza wakamfanya nini, hawajui maamuzi watu waliochukulia. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana kwenye muziki, asiongee kama taila au kama mtu tu ambaye hivyo yani.
Stay tuned for that. Lakini pia Tunda alalamika na kusema kwamba mdogo wake Richi anamwangusha sana pale anapotaka kumpa support kwenye mziki wake, na maana akamweka pembeni. Kuna ukweli pia juu ya hilo?
Ni respect. Kwa hiyo nilikuwa niko naye katika show zangu nyingi, lakini analewa mpaka anapitiliza, mpaka watu wanambeba. Ni sifa mbaya kiukweli.
Na nimemtumia message yeye, hata message ninayo, nimemtumia vitu kama unaongea vitu vya uongo kwenye media. Sio sawa, afu fikiria ile ile media unanichafulia mimi jina.
So stories zote hizo tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Ni time ya KKM. Jacqueline Wolper leo kwenye KKM, si ndio?
Jacqueline Wolper ametisha sana. Kama ulikuwa haufahamu, jana ilikuwa ni birthday ya msanii kutoka Nigeria, hapa namzungumzia KC. E bwana, lakini posti ambayo alituma Jacqueline Wolper kwenye mtandao wake wa Instagram aliandika kwamba happy birthday handsome, always a good time with you. I got more love for you and you know it. God bless you. Kwa Kiswahili sasa, heri ya siku ya kuzaliwa handsome, siku zote nakuwa na wakati mzuri na wewe, nina upendo usioelezeka kwako na unafahamu hilo.
Aha.
So ni kwamba Jacqueline Wolper ana date na KC au?
Anampenda tu KC.
Lakini sio kwa kusema kwa mahaba haya.
Anyway, KC ni miongoni mwa mastaa wa muziki kutoka Nigeria na Wolper ameamua kuweka povu lake wazi kwamba anamkubali mshikaji. So we don't know. Hiyo ni KKM ina trend kinoma.
Wabongo sasa.
What's happening kwenye E-News Shortback leo tuko na Michael Bolton, right? Yes, tuko na Michael Bolton, miongoni mwa rekodi au album kubwa ambazo ameshawahi kutoa. Naizungumzia Time, Love and Tenderness. Pia ina mauzo makubwa tunaangalia leo kwenye E-News Shortback. We gotta throw back, yo.
When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs.
Hii ni E-News Short Back. April 19 mwaka 1991, mkongwe Michael Bolton aka Michael Bolton aliachia albamu yake saba Time, Love and Tenderness, albamu ambayo ilikosolewa na wadau wengi wa muziki, lakini bado ikafanikiwa kuandika historia ya kuwa albamu ya Michael Bolton iliyouza zaidi. Albamu hii ilibebwa na ngoma kama Love is a Wonderful Thing, Time, Love and Tenderness, When a Man Loves a Woman ambayo ilikuwa ni copy ya Percy Sledge na Missing You Now aliyomshirikisha mchawi wa saxophone Kenny G. Katika miaka yake zaidi ya 40 ya kutikisa chati za muziki, inaaminika kuwa wimbo When a Man Loves a Woman ulio kwenye albamu hii ya Time, Love and Tenderness ndio wimbo uliomfanya kuwa kipenzi cha wanawake duniani kote. Huu ndio wimbo uliompa mafanikio zaidi katika albamu hii, ikiwemo kumpa tuzo ya Grammy.
He give up all his comforts, sleep out in the rain. If she said that's the way it ought to be.
Hii ni E-News Short Back. Jamal.
When a man loves a woman.
Bana, tuko na Coca-Cola muda huu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Showboy Sam right here, na katika story kubwa leo Manfongo yupo kwenye hii story na anazungumziwa of course na Mesen Selekta, right?
Ehe, kulikuwa kuna mtiti ulikuwa unaendelea kati ya Manfongo na Mesen Selekta, lakini sasa hivi inavyoelekea inahisi kama inaelekea pabaya, kwa sababu inavyosemekana kwamba Mesen alipiga mkwanja wa Manfongo milioni 10.
Yep. Na tano, milioni 15.
So
Of course ilikuwa ni dili ambalo alienda kulishughulikia Mesen mwenyewe na Manfongo alikuwa anabidi tu alimalizie hilo dili kwa kufanya kazi yake au kwa kuplay part yake. Manfongo katikati akaja akagoma kwa sababu aliona kama anatumika. Umeshaelewa? So of course story kaenda ikaenda ikaenda, na baadaye Manfongo akaja akasema kwamba mkwanja ambao ulitoka na labda Mesen aliukamata ulikuwa ni zaidi ya milioni 15. Tumezungumza na Mesen Selekta ambaye yeye ni mmiliki wa studios kubwa tu Bongo zinazorekodi muziki wa Singeli. Naizungumzia Difatality Music. Je, ni kweli kapiga huo mpunga wa Manfongo au?
Je, ni kweli Mesen ni mwizi? Yeah.
Mwisho wa siku baada ya kupiga sepele zake anakuja kuniamrisha sasa, Manfongo, popote ulipo unahitajika uje kutengeneza tangazo studio. Na mimi bado sijajua tangazo linaenda vipi. Umeona bwana, kumbe imetoka milioni 10 siku 15 huko baba. Afu mwisho wa siku mimi nije niambulie 200,000. Nikaona haiwezekani kitu kama hicho.
Haikuwa tangazo, bali ilikuwa ni nyimbo ambayo imedhaminiwa na kampuni ya simu, umeona, ambao kampuni hiyo ya simu ilidhamini show, yani kuna tour ya show ya radio ndio ilidhamini, umeona. Kwa hiyo walitaka ifanyike nyimbo, sawa, ili ile nyimbo iweze kutumika katika vipindi vyote iweze kupigwa, umeona. Kwa na maana lingewekwa jina la kampuni ya simu, it means ingekuwa ni tangazo. Ila imewekwa vile kwa sababu iweze kupata katika vipindi vyote kwa ajili ya kuboost show hiyo 2 hour show. Sasa project kweli ilikuja na hawakutaka msanii awe Manfongo, umeona. Walitaka wasanii wawe wengi wengine wawepo, umeona. Kuna kina Dogo Niga, kuna kina Sholo Mwamba, na Manfongo alikuwepo na mwingine wanne, umeona. Lakini kwa hayo yaliyotokea kwamba Manfongo yeye, wote walikubali kufanya na kila mtu alitajua list ya wasanii waliokuwepo na Manfongo alitajua, sababu kutaka kuficha, kwa sababu sio kazi ya studio au ya Mesen, ni kazi ambayo ni ya issue, imekuja tu deal, na hela iliyokuwepo ilikuwa ni milioni 6, kwa sababu halikuwa tangazo lile. Kwa hiyo ilikuwa ni milioni 6 kwamba studio ipate na wasanii waliofanya kila mtu apate anachokitaka.
Kiki tu.
Unasema?
Anataka sifa tu.
Yeye ndo anataka kutafuta kiki kwangu mimi, kwa sababu mimi ndo nimemtoa yeye, so mimi nitafuta kiki kwake yeye. Kwa hiyo hivyo angalia watu wanaofanya nao vitu kama hizi, kwa sababu mimi ni mkongwe, nishapoteza karata nyingi na kadi nyingi, ila yeye ana kadi moja katika muziki wake, kwa sababu ni msanii katoka mwaka jana. Kwa hiyo kadi yake moja ichezee kwa makini sana, kwa sababu asipoangalia ajui kadi yake moja inaweza kumpotezea maisha yake yote, kwa sababu ajui Difatality Music wala Makers Entertainment si ni watu wazima, watu wamekaa na akili zao, wanafikiria nini, hao wanaweza wakamfanya nini, hawajui maamuzi watu waliowachukulia. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana kwenye muziki, asiongee kama taila au kama mtu tu ambaye hivyo yani, si unajua? Yeah.
Sawa, na pengine tunahoji kile ambacho amekiongea yeye. Amezungumza swala la kitambulisho. Kitambulisho chake kilitumika kwenye shughuli gani hapo?
Kitambulisho changu wewe Mesen, nikamwambia naomba kitambulisho. Nikamwambia kitambulisho gani unachokitaka wewe? Akasema kitambulisho chochote. Mimi kwa sababu nikopo na passport ndani, afu na kitambulisho changu cha kupiga kura kilipotea. Kwa hiyo nikopo na kitambulisho chingine. Nikamwambia bwana, hichi na kitambulisho changu ambacho natumia sana kupandia ndege. Kwa hiyo nikugee kiki kwa sababu katika ndege wanakikubali na kitumia kitambulisho changu kama hiki. Akasema hicho hicho chochote tuwe kilete.
Yeah, ni kweli kitambulisho chake kilichukuliwa na manager, sababu hii project ilikuwa ya Mesen, ni project ya Difatality Music. Kwa hiyo manager wa Difatality Music alimpigia simu, tena alimpigia bosi wake Jimmy, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapitia kwenye uongozi wake, ndo anaambiwa yeye bana, sasa mwambieni Manfongo hivi na hivi. Kitambulisho chake kilichukuliwa kwa sababu mambo ya kampuni inajulikana kutoa hela. Hata kama umefanya swala lako mwenyewe, hela huwezi kupewa cash mzee mkononi, si unajua? Kwa hiyo zilitakiwa procedure na mikataba ya wasanii wote, na mkataba ulikuwepo kwamba kabla ya kitambulisho mkataba atakuwa yeye ausome, umeona? Na mkataba upo, umeona? Kwa sababu huwezi kutoa kitambulisho bila mkataba, umeona?
Pengine watu wanajaji hapo, pengine kitambulisho chake.
Na hapo tena mkataba alipewa na karatasi zile zilisainiwa, umeona? Karatasi zilisainiwa, mkataba alipewa na kitambulisho akatoa, umeona? Na yeye mwenyewe sikasema kitambulisho alitoa. Utatoaje kitambulisho bila kusaini mkataba? Unaweza ukatoa kitambulisho bila kusaini mkataba? Kwa hiyo yeye alifanya process zote, Ilitakiwa swala la kuja kurekodi tu, ndo akaanza kupiga chenga.
Umeona bwana, kumbe imetoka milioni 10 si 15 huko baba. Afu mwisho wa siku mimi nije niambulie 200,000. Nikaona haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo hata management yangu na mimi tulikubaliana kwamba hatutoweza kufanya tangazo lile kwa sababu limetoka hela nyingi, afu mimi nilipwe 200,000. Hivyo ndio ilivyotokea.
Mimi natoa tu ujumbe kwake, kama kasikia anaangalia au watu wanamwambia, wamwambie afaa apigane na mziki, kwa sababu still mziki wake ni mziki mpya ambao umekuja kwenye sisi, ndo tunaupigania mziki wao ufike mbali. Kwa hiyo apigane na mziki wake ili uweze autangaze ufike mbali. Sasa mziki wenyewe ni mpya ambao watu bado wanaupinga, unajua. Alafu yeye analeta mambo kama hayo. Sasa Mesen mimi nikaacha kabisa kucheza mziki wa Singeli. Maproducer wenyewe wenzangu wengine bado wana crush kuhusu Singeli. Umeona kuna comments za producer wengine wana crush kuhusu Singeli. Nikiacha mimi naye atatengeneza mziki, atabakia Mofaya, atafanya na Mofaya, na kati ngoma yake aliyofanya hata kwa Mofaya mwenyewe hajaenda kufanya, atafanya wapi sasa? Kwa hiyo awe makini.
Ele wananiona nana Insta, Facebook, radio, video. Jina Utalawizi chata, chata kana chata, PD boy chata, Frank Martin chata, Party person chata, Pam Dapa chata, Abidadi chata, Popo Ninja chata.
Bana, one time palikuwa pana kijana ambaye ana kipaji kizuri tu ambacho kilikuwa kinatabiriwa kuwa miongoni mwa vipaji ambavyo vitakuja kuwa na mwanga mkubwa katika Bongo Flava, Richard Marionse kupitia Tip Top Connection.
Yes.
Umeona bana, kwa anapewa support of course na Tip Top, lakini pia na Tundaman ambaye ni kaka yake.
Tunda Man.
Umeshaelewa?
Yes. Lakini
Tulizungumza na Tundaman akasema kwamba sababu ya yeye kuacha kumpa support Rich ni kutokana na dogo anakunywa sana pombe, umeelewa?
analewa sana.
Alewa sana, so sometimes anaangusha hata pale kwenye stage, anakuwa hajui anachokifanya. Mwisho wa siku akaamua kumpotezea. Anyway, tukaamua kubalance story na kuzungumza na Rich mwenyewe, si ndio?
Lakini Rich amekataa akasema ni kama kakake mbona anamvunjia heshima kama anataka kumpoteza kabisa kwenye game.
Umeona eh? Hivyo yani.
Amepotea lakini hajapotea sana, lakini mbona anataka kummaliza kabisa. Eh bwana, tuko na Rich huyu hapo kwenye ENEWZ APR TV.
Nazimia wapi? Sikai naye. Nakaa kimpango wa kaliolea wapi?
Umezimia stejini, watu wakakubeba kwenye stage.
Akutumia hata picha lozima stage ile. Mimi nilozima. Sijawahi kuzima hata siku hii. Mimi ndo Richard Ramadhan Tunda naongea, sijawahi kuzima hata siku hii.
Sasa unahisi nini? Kaka anashindwa kusupport kwenye kazi zako za muziki ama
Sisemi kama anashindwa kunisupport. Unajue mtu akishakuwa hapendi maendeleo yako. Unajue kuna wale kuna watu wale, kuna familia ziko nyingi. Kuna mtu mmoja labda anacho. Unajua kufanya na wewe uwe nacho ni kitu kigumu sana. Anapenda kila siku yani wewe brother, na shida ya laki, laki mbili, na shida la milioni, milioni 2, anajisikia raha. Kwa ukipata yeye kama inamuuma, ndio kitu ambacho mimi nahisi.
unahisi hapendi maendeleo yako?
Hapendi maendeleo yangu mimi nipate 100%. Sawa? Yaani kupata kwangu yeye anaona kama sijui ni lile. Unajua ile? Lakini Mungu ndo anagawa riziki na anapanga riziki.
Zamani hata bibi aliniambia mapenzi ni roho, sasa hivi pesa nimefulia.
Na vitu alivyoongea ni vya uongo. Mimi sijawahi na kunywa bila mnywaji, siwezi kukataa. Ni kwenye mbele, naongea mbele yako. Mimi ni mnywaji na kunywa, lakini sijawahi kuzima, sijawahi nikanywa nikamtukana mtu, sijawahi nikanywa nikabebwa na watu. Ni vitu vya uongo. Kiasi kwamba hata girlfriend wangu nilikuwa naye nimemwambia hivyo vitu akashangaa, akasema almost toka tuanze kuwa wote tunakunywa, sijawahi kulewa na sijawahi kuzima.
Pengine sasa watu wamekuwa wakikuona mara kadhaa ukiwa na Tunda kwenye mikoa na hata kwenye show za hapa ndani. Kitu gani sasa hivi ambacho kimepelekea wewe kutokuwa na Tunda tena kwenye shughuli zake za muziki?
Nikwambie kitu, muziki ni business. Sawa? Wewe ukiona biashara unafanya na mtu biashara afa ikulipi, unafanyaje?
Unasema?
Ukiwa unafanya na mtu biashara, sawa bwana, biashara ikawa haikulipi, unafanyaje?
Unamaanisha nini hapo?
Ha?
Unamaanisha nini?
Kitu ambacho mimi nakimaanisha, bila nafanya kitu ili nipate kitu. Sawa? Sasa mimi sifanyi kazi ya kanisa. Sawa? Nafanya kitu ili nipate kitu.
Onyesha nampenda, nimekosea, kumbe vibaya. Umefanya vibaya na kulaumu mwana Isaya.
Naongea vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuviongea, lakini inabidi tu niongee kwa sababu imeniuma.
Unajua eh? Tumefanya show, tumemaliza, tukaja Dar, tulipata hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi hivi?
Hela nyingi sana. Almost milioni 20 inafika.
Ulipata milioni 20
Milioni 20 inafika.
na haukuangusha.
Sikuangusha na najua kinachoendelea. Tukarudi Dar, tukafanya tukasema tufanye mahesabu. Mimi najua hela iliyoingia. Bana, tufanye mahesabu kesho inabidi upate mgao wako. Uwezi amini, Mwenyezi Mungu naongea mbele unanisikia, Mwenyezi Mungu ananiona na pia. Naenda nafika nyumbani kwangu. Nafika nyumbani kwangu. Hela alolipa nikutajia mpaka aibu.
Shilingi ngapi?
Ni vitu ambavyo viko nisiwezi kusema. Sawa. Lakini yeye mwenyewe anajua. Sawa. Ni hela ndogo sana.
Shilingi ngapi hiyo mzee?
Sawa. Alisema Richard,
Katika milioni 20.
katika milioni 20, Richard, hebu shika hii 200,000, kisha nitakupigia simu uchukue mgao wako wa nini, tupige mahesabu tuko kama watu wanne. Nikamwambia sawa, haina shida. Sawa, sababu ni brother wangu, siwezi kumind, hawezi kutufanya chochote. Kaondoka. Hiyo mpaka hivi ninavyoongea sikupata hata shilingi 10.
Na ndio kawa mwanzo na mwisho wa kushirikiana naye.
Unaweza kufanya kazi na mtu kama huyo?
Unasema?
Unaweza kufanya kazi na mtu kama huyo? Huwezi kufanya kazi na mtu kama huyo. Ni vitu ambavyo kwa sitaki kuviongea. Unajua yule kaka wangu. Akifedheka yeye kama nimefedheka mimi. Sawa? Yaani sijawahi kwa mtu yoyote. Yaani hii ni media. Sawa? Sijawahi kukaa mtaani wala na mtu yoyote kumzungumzia kibaya kakaangu hata siku hii moja. Lakini nimeshangaa yeye kakaa ananizungumzia vitu vibaya ambavyo ni vitu vya uongo, na nimemtumia message yeye, hata message ninayo, nimemtumia vitu kama unaongea vitu vya uongo kwenye media sio sawa, afu fikiria ile ile media unanichafulia mimi jina. Sijawahi kuwa hivyo. Yaani unavyofanya sijali, sidhani kama sijapendekezwa navyo. Ila Mwenyezi Mungu ndo namuachia. Nilimtumia message hiyo tu, kama Mwenyezi Mungu ndo namuachia. Kama nishai kuwa hivyo, afu kuna picha aloweka, picha mimi nimezima nimekaa hivi, sio picha yangu.
Nilikuwa niko naye katika show zangu nyingi, lakini analewa mpaka anapitiliza, mpaka watu wanambeba. Ni sifa mbaya kiukweli. Kwa hiyo niona kama mimi kuwa naye Rich na napoteza washabiki.
Sasa huyo mtu analia gani na wewe? Kama ndugu yako anakufanyia hivyo, mtu baki anakufanyaje?
Bwana Bwana ndugu yako?
Anakufanyia hivyo, mtu baki anakufanyaje?
Tubaki unafikia atakufanyaje?
Unanuna ile stage, unachukua tu ni ujinga, inabidi tu ucheke. Alafu mtu anakwambia eti alisema fumbo la mjinga tabu.
Nafikiri funzo la mjinga ni tabu. Kwa akipata tabu atajua umuhimu wa kazi yake ni nini.
Fumbo la sasa mimi nina tabu gani?
Tukusubiri upate tabu kidogo.
Labda sasa atasubiri mpaka lini?
Kaka yako lakini wewe.
I know, najua lakini kakosea. Mimi simsemei kwa mabaya. I love Najua mkubwa ni I love my brother kabisa.
Mkubwa mkubwa lakini. Kaka anasema unazima sana.
Muongo.
Unasema?
Muongo.
Aha, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi bwana ni time ya ile segment moja matata sana ambayo kila mtu akisikia anasema, leo nani ambaye amechechetuliwa? Nani ambaye amechechetuliwa?
Yes, ni time ya cheche muda huu kwenye E-News, na this time tuko na msanii ambaye hivi karibuni ametangaza rasmi kwamba ameacha kufanya Bongo Flava.
Na hataki ngoma zake zipigwe za Bongo Flava zipigwe kwenye chombo chochote kile cha habari, sio TV wala radio. Hey!
Anyway, ni Walter Chilambo bana. Walter Chilambo anafanya muziki wa Injili kwa sasa, anafanya gospel music. Amemrudia Mungu wake, anaimba muziki wa Injili.
Walter Chilambo ni ndugu yetu, tunaishi naye hapa mtaani. Ni mtu poa sana, ana shida, ni mtu anayeweza kujishusha na tunaweza kuongea naye vizuri, pamoja kwamba ni mtu maarufu.
Na tunamfahamu katika shughuli tofauti tofauti, tunashirikiana naye. Ni mtu ambaye pia amekuwa akishiriki katika matatizo ya kijamii na katika kutusaidia katika mambo madogo madogo hapa mtaani.
Hata mwenyewe sometimes nikiwa na matatizo, kuna tatizo fulani naweza kusema bwana niende kwa brother Walter pale anaweza akanisaidia. Kwa hiyo kuna vitu fulani anaweza akanisaidia kimawazo, sometimes hata kama mali, sometimes anaweza akanipa hata kiasi fulani, bwana mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, tunafanya hivi.
Yuko poa, tunashirikiana kwenye mambo mengi, misiba, harusi, pia tunashauriana. Ni kijana yuko vizuri yani.
Na nakumbuka mara mwisho ilikuwa kama sio Jumamosi hiyo iliyopita, alikuwa akichangia pia pale kwenye ujenzi wa kimtalo kile tulikuwa tunajenga jenga pale, akatoa hela na alitusii kwamba, na tulishirikiana naye pia. Jioni alikuja akatusaidia.
Ushauri wangu kwake, kipaji chake ni kizuri, aendelee kukazana, vile vile aweze kuangalia vijana hapa mtaani wenye vipaji nao aweze kuwainua ili wafike level kama zake.
E bana, amen. Asante sana kwa Coca-Cola ambao ametupa mashavu kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho show. Hii ni E-News ya EastAfricaTV. Una tangazo lako la biashara ungependa kuweka kwenye show yetu, be free kufanya hivyo, wasiliana na idara ya masoko East Africa Television. Tuko Mikocheni Industrial Area huku Mwenge. Fanya hivyo right now. You keep making that dough, we keep making that dough. 2017 tunaifanya na kuwa mwaka bora na wenye mafanikio kwenye maisha yako na kwenye biashara yako pia, right?
Yes, lakini naomba usifanye kama Baraka Da Prince, ukiachana na mtu usiende kuchukua vitu vyako.
Friji nini, glasi, vikombe, mashuka, mambo gani haya?
Vikombe, vijiko. Unapelekaga? Hey, what's up, what's up? It's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana, mimi ni Suzy aka Suri. Haha. Oh yes, hapa ametoka kusema hello News. Mimi namwambia haya, anaitwa Precious Mwangi wa Marangu Kilimanjaro. Anasema kama anatuma Hello 5 kwa mama yake Stella Mwangi, bibi na babu wakiwa Marangu na watu wote wanaoangalia E News. Kamaliza kwa kusema Hello 5. I say, endeleeni tu kuangalia E News kwa kweli. Huyu hapa mwingine anaitwa Paulina Joseph, anatokea Arusha Maji ya Chai, anawapa hai baba yake mdogo Josephat. Kamalizia kwa kusema hello 5. Mwingine anaitwa Witness anasema anatoa hai akiwa pande za Mtwara. E bwana, hii kama nimemaliza hivi, tukutane tena kesho. Bye bye.
E-News.